Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ya hatua mbalimbali zilizochukuliwa na serikali kufuatiwa kwa kuwepo kwa ugonjwa wa korona hapa nchini. Na nilipokuwa natoa taarifa ile nilisema hizi ni hatua za awali, kwa hiyo hatua zinaendelea kuchukuliwa kadiri tunavyoenda. Na leo hii nakuja kuendelea kuchukua hatua zaidi ya zile za jana. Pale jana kati ya maeneo ambayo tulikuwa tumesitisha kuendelea na shughuli ilikuwa ni kuzifunga shule zote za awali, msingi na sekondari. Sasa leo tunaendelea kuziongeza vyuo vya elimu ya kati na vyuo vikuu vyote nchini, navyo pia tunasitisha kuendelea na masomo. Tunatambua vyuo vikuu wanafunzi wengi wako likizo, na sasa tunawataka wasirudi kwenye vyuo vyao, na wale wachache waliokuwa wamebaki kwa mitihani nao waondoke mara moja kwenye vyuo hivyo ili kuondoa misongamano kwenye maeneo hayo ya vyuo. Na tunapozungumzia vyuo vya kati, tunavyo pia vyuo vya ufundi, vyuo vya ualimu, na tunatambua vyuo vya ualimu vingetakiwa kufanya mitihani mwezi Mei mwaka huu. Na mwagiza pia waziri wa elimu afanye marekebisho ya mihula ya mitihani yao kama ambavyo tulimtaka afanye marekebisho ya mihula yao kwenye shule za sekondari za kidato cha sita. Lakini pia leo hii kama ambavyo waziri wa afya alivyotoa taarifa yake ya matokeo ya maabara yetu kuu akiwa kule jijini Arusha, tayari wagonjwa wawili wamepatikana kuwa na maambukizi ya virusi hivyo. Tuna mgonjwa mmoja kutoka Zanzibar ambaye sampuli zake zililetwa maabara kuu. Yeye ni Mjerumani wa miaka 24, amepata maambukizi na kwa hiyo sasa yuko kwenye uangalizi. Lakini pia hapa jijini Dar es Salaam tuna Marekani mwenye umri wa miaka 61, naye pia amegundulika kuwa na virusi vya korona. Hivyo tuna ongezeko la wagonjwa wawili, mmoja ni yule wa Zanzibar na mwingine aliyoko hapa. Kwa hiyo Watanzania tutaendelea kuwapa taarifa, lakini bado tutoe wito kwa Watanzania kuwa makini, lakini kutokuwa na taharuki, ili tuendelee na shughuli zetu, na hatua hizi zitaendelea kuchukuliwa kadiri siku zinavyokwenda na kadiri tunavyoona umuhimu wa kuchukua hatua hizo. Tunapochukua hatua hizi tunafanya tathmini ya athari, lakini pia tunaona umuhimu wa kusitisha baadhi ya shughuli kadiri tunavyoendelea. Kwa hiyo hatua mbalimbali zitaendelea kuchukuliwa. Niendelee kuwasihi Watanzania wenzangu kupunguza misongamano, makusanyiko yasiyokuwa muhimu, na tubaki tu na maeneo yale ambayo ni muhimu. Bado shughuli za maduka, masoko zitaendelea, na natamka hili kwa sababu tumeanza kuona mkonganyiko mkubwa kwenye maeneo ya masoko na maduka. Huduma hizo bado zitaendelea. Huduma za usafirishaji nazo pia zitaendelea, lakini wasafirishaji waendelee kuwaelimisha abiria. Hakuna umuhimu wa kuwajaza, wala wakibaki kwenye viti magari yaende, na tuendelee kutoa huduma hizo wakati wote, ili Watanzania waweze kupata huduma zote za usafiri na masoko, upatikanaji wa vyakula. Na tunaendelea kuwahifadhi hawa pale ambako tutajiridhisha kwamba tatizo hili tumefutika, limekwisha, basi tutaweza kuondoa. Bado tunaendelea kuwa makini kwenye maeneo yote ya mipaka, tunaendelea kuwa makini maeneo yote ya uingiaji wa wageni, lakini pia hata Watanzania walioko nje, ili kujiridhisha kama wote wanaoingia nchini hawana maambukizi. Kwa hiyo hatua thabiti zinaendelea. Asante sana kwa kunisikiliza.
Wakati wote tunasubiri dawa na chanjo. Tahadhari au kinga ni kujijengea tabia au mazoea mapya, hasa utamaduni wetu sisi wa Tanzania. Njia ni kwa kuelimishana kila mmoja, na naomba waandishi wa habari kuelimishana, kazi ambayo ni ya kila mmoja wetu, Kila Mtanzania na hasa vyombo vya habari, labda kila baada ya dakika 5 wanaweka matangazo yao, hali ikoje. Serikali ijitahidi kuacha kila kitu, kwa sababu bila uhai wa Watanzania hatuwezi tukafanya jambo lolote. Tusisubiri mpaka yatokee ndio tuanze kuhangaika. Yaani tunasubiri mpaka jambo linakuwa limetokea kubwa ndio tunaanza kuhangaika. Hapana. Wanasema ni vizuri tukawa na response, tahadhari, kuwa proactive, tusubiri kuwa reactive. Hili ni janga limejulikana, litatokea lini na wapi, wakati gani, hakuna anayejua. Sasa hivi labda liko Dar es Salaam kiasi gani, au liko Morogoro kiasi gani, tumeshaambiwa liko Arusha na huko ni mpakani pia. Kilimanjaro kwa namna gani, dunia inavyoingiliana sasa hivi, na kama labda hata huyo mmoja, uangalie tu huyo mmoja aliyegundulika aliyetoka Belgium, ile ndege aliyosafiri nayo wameambukizana wangapi? Amepokelewa airport, wameambukizana wangapi? Na yule aliyeambukizwa airport ameambukiza wangapi? Aliingia kwenye basi ameambukiza wangapi? Na wale walioambukizwa kwenye basi wameambukiza wangapi? Amelazwa hospitalini, pale hospitalini ameshaambukiza wangapi? Na hao wanaenda wameambukizwa wangapi? Sasa na dawa haipo, ndio maana tunasema maelezo yanayofaa au kuweka tahadhari na kutoa hii elimu ambayo nimesema disaster preparedness. Tatu, utulivu wa ndani ni nyenzo kuu ya kulinda kinga ya mwili. Kulinda kinga ya mwili. Leo hizi ikitokea hofu nyingine, na ukijua Watanzania tunashika nafasi ya 153 kati ya nchi 156 duniani kwa watu wake kuwa na furaha, tuna hofu sana Watanzania. Kwa hivyo kinga zetu za mwili zinatikisika. Ukiwa na ugonjwa mwingine kidogo tu, udhaifu wa mwili wako. Kwa hivyo sasa hivi tungetakiwa Tanzania tuache mambo mengine yote, tuhubiri upendo, tuhubiri umoja wetu, tukae pamoja, tushirikiane pamoja, kwenye fikra, yani navyosema tukae pamoja, kuwa na fikra ambazo ni chanya zenye kuleta matumaini ya uhai zaidi, badala ya kuongeza hofu ambayo itapunguza kinga ya miili yetu.
Kwa hiyo serikali ichukue hiyo hatua kwa hali ya dharura kwa sasa, wakati huu ambapo bado hali haijawa mbaya. Tano, tumemsikia mfanyabiashara maarufu duniani Alibaba Jack Ma ametoa vifaa 20,000 vya kupima korona pamoja na maski 100,000. Madaktari wetu, manesi wetu, wahudumu wa afya walioko kwenye vituo mbalimbali vya afya vijijini na hata mijini hawana maski za kujikinga. Vifaa hivi vilivyotolewa na Jack Ma, waziri mkuu wa Ethiopia amejitolea kwamba vikifika Addis Ababa Ethiopia atavisambaza kwenye nchi za Afrika. Serikali yetu tunaitaka ichukue hatua za kiuongozi. Kutoka Tanzania kwenda Addis Ababa ni masaa 3. Ndege zipo. Kila siku tunaambiwa ndege zipo na ni kweli tumezinunua kwa kodi zetu. Serikali itume ndege moja kwa dharura Addis Ababa Ethiopia, ikachukue hivi vifaa kwa dharura, ivilete nchini na iweze kuvisambaza kwenye vituo vyote vya afya kwa ajili ya kuwakinga kwanza madaktari wetu, manesi wetu na wahudumu wa afya ambao wako vulnerable zaidi kuweza kuathirika na virusi hivi kwa hali ya dharura. Na mwisho kabisa, hatujaisikia serikali ikikataza mkusanyiko mashuleni, masokoni, maeneo ya ibada. Hakuna karantia ambayo imefanywa. Tunaitaka serikali ichukue hatua za dharura. Kama hali ni mbaya kiasi hicho ambavyo inatangazwa na Polepole na wenzake, serikali iseme, ndipo na sisi tutaendelea kuwasisitiza Watanzania waweze kuchukua tahadhari. Na mwisho kabisa, maeneo ya mikusanyiko ya watu wengi, na sasa hivi tunalenga stendi zote za mabasi ya mikoani, haswa stendi kubwa za mikoa mikubwa kama Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Dodoma. Vifaa vya kupima korona na sanitizers ziwekwe kwenye stendi hizo, na vitu hivi vigharamiwe na halmashauri za maeneo husika, kwa sababu ndio wanaokusanya kodi kila siku kwenye hizo stendi. Hawashindwi leo kununua vifaa vya kukinga raia wanaokwenda stendi ili waweze kuwa salama wanapoingia kwenye mabasi na wanapotoka kwenye mabasi, ili wasiweze kuathiri watu wengine.
Na pia magereza na mahakamani kuweko na vifaa vya kujikinga. Mfungwa mmoja akipata korona, akirudi magereza ataathiri wafungwa wenzake, askari magereza wanaokaa nao, na hali itazidi kuwa mbaya kwa taifa letu. Kwa hiyo kwa hatua za sasa tunataka
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.